Wako na kibali kikubwa, na hayo mafuta nimeyaombea yakakuingize level ingine kwa jina la Yesu. Sema amen. I set you free in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Saidia dada arudi pale. Mwenyewe arudi pale, amekombolewa in Jesus name. Nasoma kitabu cha Kimia ngapi? Yes. Two. Yes, one, two. Nasoma kitabu kimoja ama mistari mbili tatu, kwa sababu tarehe 10 na tutakuwa na ibada ya shukrani Disemba tarehe 10 na kwa ibada mbili ya tarehe 14 na tarehe 21 tunamwagia watu mafuta ya pembe ya kushukuru Mungu kwa sababu ya mwaka mzima. Sema amen. Tarehe 14 na tarehe 21 tafanya ibada mbili mfululizo. Wale wataweza tarehe 14, wale wataweza tarehe, tutakuwa tunafanya hizo ibada na Yesu atatusaidia. Tutashukuru kwa wale Mungu amewasaidia. Section ya kwanza wakawa na uwezo wa kusaidia huduma, kwa sababu maybe in one way or the other they supported. Sasa tutamwagia watu wote kabla ya msimu wa Christmas tarehe 10, ibada tarehe 14 na ibada ya tarehe 21, zikiwa mbili zote, kuwe na mafuta mara mbili, na Bwana atatenda wema. Sema amen. Na ibada hizo ndizo za kumwambia Mungu asante kwa mwaka mzima, na ibada hizo vile vile ndizo za kumwambia Mungu karibu mwaka mpya, kwa sababu sisi huwa kawaida yetu tunaona mwaka umeisha, huwa tunaanza kushukuru mapema, kwa sababu tunajua yale Bwana Yesu amefanya. Kuna mtu alitoa, nitamumwagia mafuta, sababu tuko katika hali ya kuinua madhabahu, tuko na kazi za kutengeneza, tunanunua makamera ya TV, tunanunua kazi ya Bwana hapa tuitengeneze. Wale wataendelea kusupport, tunakuwa na shukurani, sababu si we umejiwezesha kutoa, bali ni Mungu amekuwezesha. Sema amen. Takuwa na bariki watu tarehe 14 na tarehe 21. Yani naambia watu barikiwa. Kwa sababu gani? Maana alitoa fedha, alijitolea kufanya kazi ya baadaye. Kumbuka ya kwamba in future you will not see what you see. In future you will see a lot of power inside the ministry. Sema amen. Utaona kazi kubwa, usione kazi ya mchezo. Baada ya muda mchache utajua kuna watu waliitwa wapeleke kazi ya Mungu to the next level. Na hao watu huwa hawana majina makubwa, lakini siku wanapotokea ndio wakati watu huanza kuwajua. This is a preparation. You are being prepared to the next level. Na leo umevuka mstari mmoja, na ile mistari ingine imebaki, nitakusaidia kuvuka in Jesus name. Sema amen. Ni mimi ni mtu mtulivu mbele za Bwana, Ni mtu ambaye napenda kumngojea Mungu sana. Naweza abudu masaa 2, naweza abudu masaa 3. Usiku nimekuwa hapa kabla haijafika saa 10 hivi nikiomba, mtu mmoja alipitia pale amekimbia akilia, amebeba mtoto wake saizi hii tu ya hao wako hapa, na anasema mtoto amekufa. Nilipoangalia nikaona amekufa kimwili, lakini kiroho alikuwa hai. Sema amen. Nikasema kungalikuwa na nabii kama siku za Elija angalimuokoa. Wale tuko hapa tuko na bahati sana ya kuelewa mambo ya kiroho. Wanaua watu wasiostahili kufa, wanaacha hai wale hawafai kuwa hai. Hapa tushavuka hiyo level. You can't kill what God has not planned. In Jesus' name. Sema amen. Na nilipoona kiroho nikawaza na nikauliza maswali na nikamwambia Bwana, nobody will be surrender to.
Sema amen. Amen. Sema amen. Amen.
And everybody who is planned, yeyote anaweza kuwa anawaza, anafikiria kumaliza na wewe mwaka, ninamaliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeyote anaweza kuwa anafikiria atamaliza mwaka na watoto wako, I finish them today in Jesus name.
I pray tonight.
Sema amen. Na mama alikimbia tu, nilimhurumia. Sasa amevaa tu dress ya kulala na anakimbia hospitali, hana madhabahu, labda sikupenda kwake. Wale mko na madhabahu itunze, inaweza kukusaidia kiwango hauwezi ukajisaidia. Yesu makofi mazuri. Wale uko na nabii tunza, anaweza akaokoa wewe siku za taabu bila wewe kujua. Sema amen. Anaweza akasimama kwa nafasi pasipo wewe kumwambia. Anaweza akaota ndoto pasipo wewe kumwelezea. Piga Yesu makofi. And that's why I gonna come to you every day. Hata kama ni siku moja kwa wiki, nitakuwa na kuombea. Nimeitwa mahali kwingi, lakini lazima I pray for you because the enemy is want to kill, is come to steal. Enemy wetu anatafutanga kanjia kamoja akuaibishe, wataibika wao in Jesus name. Ninakataa wewe hautaibika, wala familia yenu, wala wazazi wenu. There will be no suffering. And every suffering, I will back it to sender to your enemy in Jesus' name. And today, you have already crossed the line. You are not in Egypt. You are in a Canaan, a place of blessing, a place of upliftment, a place of healing, a place of very good health. In Jesus' name.
Amen.
Because I'm your prophet. Sema amen.
Amen.
Watu wengi hawana hiyo roho ya unabii. Watu wengi hawana roho ya unabii. Watu wengi wako na roho ya mchungaji peke yake, hawajapewa. That one is only the name that is recognized in the government of the world. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Let me tell you, tofautisha serikali ya dunia na serikali ya mbinguni. Sema amen.
Amen.
Bible anasema na kwa mkono wa nabii Mungu alimuokoa Israeli.
Sio kwa mkono wa pastor. Sema amen.
Amen.
The word pastor is in the government. That is the name they know. You can choose your name. What you can speak to me is what? What when you come to me is what? When I pray for you, anoint peke yake. When I sing there with the guitar or the keyboard, what am I doing? I'm not in the government, but I'm in the spiritual government in Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. And now the government of this world can be controlled by this deliverance. Yeah, we are doing. Sema amen.
Amen.
Na kuna pia ufalme wa wachawi na waganga. Na wanafanya sacrifice sawa. Mwisho wa mwaka. You will not be sacrificed in Jesus' name.
Amen.
Hata Yesu makofi mazuri kabisa. Remember, kwa kinywa cha nabii Israeli alikombolewa. Naomba kinywa changu kiwe na nguvu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba maombi ile na kuombea usiku iwe na nguvu juu yako.
Sema amen.
Amen.
Government ya duniani, government community hii hapa, sina nguvu ya kinywa chako, lakini wewe ambao unaamini madhabahu haya, nguvu za Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi. Huwa na Yesu aona mambo kwa umbali. The plans of the enemy is first of all to retake you away, then they start planning, then tell the spirit to come in your life. I reject that in Jesus' name. And you shall live forever in Jesus' name. And you shall not die in Jesus' name. And if they plan that day, may it catch them in Jesus' name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
There is no amount of prayer that will go in vain. When I put my hands like this, receive, it is happening in Jesus' name.
Amen.
Hata kama mtu amekataa usibarikiwe, nikisema barikiwa.
Amen.
Sasa watu wa dunia wakafuata maagizo ya serikali ya duniani. Wanaelewa pasta, hawaelewi unabii. Lakini Mungu asemi nikakomboa Israeli kwa mkono wa pasta ama kwa mkono ama kwa macho ama kwa kinywa cha pasta. Anasema kwa mtu nabii. Kwa hivyo ni vizuri kama unataka kukomboa watu wa kweli, uombe kipawa cha unabii kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Na spirit ya unabii huwa haieleweki na watu wengi, na mara nyingi huwa inapuuzwa, lakini wale hufuata, when you call, just one phone call, it can make a change in Jesus' name.
Amen.
One meeting with a prophet of God
is 7 times meeting. Yani, siku moja peke yake kuwekwa katika madhabahu ya kinabii ni kama siku 100 mbele ya mchungaji wako. Naomba niwe nabii wako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nabii is not a matter of congregation. Nabii is not a matter of ajulikane. Hata wana wa Israeli hawajui Musa. Mpaka anauliza, nikienda nitawaambia who am I? Nani amenituma? Nabii hategemei imani yako, nabii anategemea imani yake mwenyewe. Sema amen. Akamwambia, nikifika wakatae nitafanya aje? Akamwambia, don't mind. Wewe waambie nimekutuma. Hata kama wewe waamini, mimi naamini nitakusaidia kwa jina la Yesu. Yesu mambo mazuri. That one was an introduction. Why? Unajua sikukuu zimeanza. Sema amen.
Amen.
Enda tu kule kule vile unataka. Kwa watu utawekwa vitu. Mawe kwa tumbo. Tuanze kazi Januari. Sema amen. Na sitaki hiyo kazi. Kila uchawi amepanga nimeitapika kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Watu wanapenda tu kutoa sadaka. Maandiko yanasema kitabu cha Kutoka 34, mtu mmoja akakuita nawe ukala chakula. 34 verse 14, Exodus 34. Yaani sadaka ile ambayo ni ya kupewa ukule, sema amena, itakuzuia hata usitoe ya Mungu. Ukipewa chakula cha madhabahu ya shetani, ya Mungu huwezi kula. Sema amina. Huwezi peleka. Wanakufunga sababu uko na kichwa ngumu. Ukipewa sadaka utoe, unawachoma
na wao wanakuita.
Watu wataitwa. Lakini nimekuweka wakfu, wewe si wa kukamatwa kwa jina la Yesu. Nakataa utakamatwa kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri. Ndio maana nimekupaka mafuta. Yeyote anakutafuta kwa anga za mashetani nishamkamata. Sema amina. And I don't care who you are and where you come from. I make your enemies suffer every day in Jesus' name. I make your enemies suffer every time they see me in Jesus' name. Nilikwambia watu wa mashetani na wachawi, they have my information. They know there is a giant being prepared. Sema amina. Tafuma hii Kenya yote kwa jina la Yesu. Na utakuja tu kuniambia. Sijui tutaonana wapi uniambie, lakini utaniambia tu. Sema amen. Maandiko yanasema akamwambia mwanadamu utazama nje, mimi naangalia roho. Sema amina. Hata hizo sadaka asikuja, I know where they stay. Ninajua ni kwa nini shetani aliamua hivyo. Hii nyumba sasa hii nimeibeba peke yangu kwa miezi kama 3, if I can remember. But I know the reason, because that giant inside there, if he is supported, he can bring trouble. That is what I hear them say. But I tell you, you like it or not, I'm coming by fire, by force. Piga Yesu makofi mazuri.
I am ready in Jesus' name. I am ready to conquer in Jesus' name. And even you, I make you ready. Even if wanakuzuia, wanajua wewe ni nani. Mahali umeolewa, wanajua wewe ni giant. Mahali unafanya kazi, wanajua wewe ni giant. Mahali unaishi, wanajua. Ndio maana wanazuia. But you will
come in Jesus. I conquer your enemy forever in Jesus' name.
Amen.
Ule umezaliwa wanakujua, wanajua nguvu za hapa. Sema amen.
Amen.
Wanakupunguza kila siku.
But I increase you in Jesus' name. Siku zote wanakupunguza na wewe na kuongezea kwa
jina la Yesu. That's why I make sure. Wewe ujulizane naendeleaga aje na watumishi nini? Sema amen. I have power and anointing in Jesus' name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo wewe si walikuja na watu wangu huondolewa na watu. Sikudanganyi, sema amina. Ni watu, story zote najua. But I'm a giant in the spiritual world. Sema amina. I don't control the government of Kenya. I control the government of heaven. I can change one person to be a billionaire and support me forever.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Wanaulizana, wanakaa chini. Mimi kutoka kitambo, that is my life. And I have no problem with that. I can take you. When you come here, come alone. I take you to levels in Jesus' name. I am a one-on-one man. When I see you one-on-one, imeisha. Nikikupaka mafuta hivi yako imeisha. Umeenda, umepanda. Sema amina. Kule naenda ni mbali kuliko mahali nimekanyaga. Even you, I take you to the next level in Jesus' name.
Hawatakutengenezea historia mzuri. Lakini let me tell you, walio na historia mbaya leo ndio Mungu atatumia kesho kwa jina la Yesu. Walio na habari mbaya leo ndio
Mungu atatumia kesho kwa jina la Yesu. Adia Yesu makofi mazuri.
Hawezi
kubali. Amen.
Hawawezi kubali. Wanajua wasipokuharibia
ndoa, Utawasumbua.
Wanajua usipokuharibia biashara,
Utawasumbua hapa.
Habari mbaya kwao ni kwamba waharibu wasiharibu. You are a giant in Jesus' name. You are very powerful in Jesus' name. Your tomorrow is powerful. Your tomorrow is greater. Washike pesa wasishike, waambie kesho.
Kesho tutakutana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Don't think nimeanza kazi leo. Many people come, friends of mine, they come to defeat me. They plan usiku na mchana. That's why hutaniona na marafiki wengi. Just say that. Hata si wengi, ni kama sina. Because I know anybody can be tumiwa. Sema amen. Sema shetani ashindwe. Yeyote tu. Na mimi niko pale. Sababu zile vitu najua ndio zinafanyanga adui anifuata hivyo. Sema amina.
Amen.
Wale tushaikutana ulimwengu wa kiroho vizuri, unajua ninatumika aje. Pigia Yesu mkono mazuri. Pigia Yesu mkono mazuri. Wachana na watu wa kelele. Wale tumekutana ulimwengu wa kiroho, unajua. Nilisukuma wachawi wako mahali hakuna mtu angeweza kuwasukuma. Sema amen.
Na
Sikuwa na watu wengi hapo. Nilienda kiroho peke yangu, Mungu akanisaidia, nikawasukuma. Nabii huwa hahitaji watu wengi. Nabii anapiga maadui zako akiwa pekee. Kwa jina la Yesu. Kuna watu maadui saba niliwazima forever, ni kaburi tu na wanangojea waingie in Jesus name.
May they enter in that shimo in Jesus' name. Unawaingiza mapema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema amen.
Hata
Wakuitia chakula kwa ndoto, tulimaliza kazi na meza ya Bwana kwa jina la Yesu.
Hata wakuchinjie mbuzi wakupatie na waweke mandao,
Tulimaliza kwa meza ya Bwana.
Hata wakuita kwa kioo,
Tumemaliza kwa anointing service.
Hata wakuwekee mitego
uruke waingisha kwa miguu, umetembea kwa madhabahu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani nakuanga mbele yao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Hata wa pesa ya mikono yako,
nimekupaka mikono yako mafuta kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
You think nilijipa miaka kama 10 mimi. Sasa 5 imeisha. Niko na ingine 5 ya kujiandaa. Kwa hivyo kama uko na haraka kimbia wewe. Sema amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Sababu kuna mambo
yako ilikuwa mbaya. Sema amina. Nilijipa miaka 10 ndio niingie Kenya vizuri. Sema amen. Unajua shida ya watu ni kutoelewa. Miaka 5 yote ya kumendeni uwanja, nijue hiyo nimeshika, uwanja iwe sienda. Sema amina.
Amen.
Miaka 5 ya kununua vyombo ya kazi ya Bwana. Kwa hivyo sijaanza. Sasa miaka 5 ni ya kujiandaa. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Those who are ready,
receive your miracle in Jesus' name. Receive your miracle in Jesus' name.
Sema amen.
Miujiza
Haipatikani kwa watu wa haraka, inapatikana kwa watu wako preparation. Sema amen. Lazima upige mahesabu yako vizuri wewe. Ujue magiant huwa wanaharibiwa mapema. Kwa hivyo wako na kazi mingi. Sema amina. Mtu aliye na nyota kama Yusufu kwanza atauzwa Misri. Vijana wenzake wakienjoy huko, wakioa, wakiolewa, yeye ako Misri kwa ukombo, lakini siku moja anakuja kuwakomboa wote kwa jina la Yesu.
Sema amen. Daudi ambaye atakuwa mfalme kwanza anapelekwa porini, analisha simba wako huko wakitaka kumuua, vijana wa rika yake
wanakula mlumba. Daudi ako msituni, lakini baadaye anawatawala.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Uelewi? Sema amina.
Amen.
I did not, maisha yangu haiko, makasi zangu kwa wameoaoa na wakasa sana huko. Sema amina.
Amen.
Na waangalia tu na jicho moja, nadhani ni mjinga. Niko na miaka ingine 5 ya kujiandaa kwa jina la Yesu.
Na mimi nikitokea, I come very powerful in Jesus name. I am unstoppable in Jesus name. Nakuja napita tu na mawe, naangusha maukuta, pa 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 pa.
In Jesus name. That's how I tell you, ukae na mimi ni kuprepare. Siku tunaondoka utaangusha maukuta. Ile ilishinda your brother
utaweka chini. Ile ilishinda mama yako utaweka chini.
Kwanza kubali kuandaliwa. Wale una ndoa kubali tengenezwe. Kuna vita uwezi bila ndoa. Sema amina.
Amen.
Na lazima uombe. Sema amina. Wachana na kasini yako, aliolewa sababu Yesu ana nyota.
Yeye hana nyota ya upako ya anointing. Huyo brother yako achana na yeye, dada yako achana na yeye, huyo ako line nyingine.